Shalom mtu wa Mungu, mpendwa mtazamaji wetu. Mimi ni rafiki yako Pastor FREDRICK RAYMOND Muya kutoka kanisa la ENCC. Tunamtukuza Bwana Mungu wetu wa majeshi ambaye ametupa neema. Tumekuwa tukimhubiri kwa muda sasa. Katika awamu hii ndani ya mwaka huu wa 2026 tumeanza mkutano wetu pale Dodoma. Tumekuwa pale toka tarehe 15 hadi 19 na tukaanua majeshi pale. Tumekuja tena Chalinze Lugoba, mkoa huu wa Pwani. Tupo tena tunaanza mkutano leo tarehe 22 na tutaendelea mpaka siku ile ya Jumapili. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, tumekuwa na mkutano wa baraka sana, mkutano mzuri. Watumishi wa Mungu wamemhudumia Bwana, wametumika ipasavyo, na tumekuwa na mwinjilisti wetu wa kanisa la ENCC Elim New Covenant Tanzania, Pastor Ibrahim Livingstone Mwaitela ameunguruma Dodoma na ataunguruma na hapa ataanza leo. Lakini pia tumekuwa na mtumishi wa Bwana Pastor Sadoki, na yeye ameunguruma Dodoma, ataunguruma na hapa. Na Dodoma kule tulikuwa na neema na mtumishi wa Bwana katibu wetu Jerome, Reverend Jerome Andrea Yohana alitufungulia mkutano ule, na hapa tutakuwa na makamu wetu Askofu Reverend Tunda akifungua mkutano huu. Mimi ni kushauri mpendwa unayetazama na kusikiliza ya kuwa usipange kukosa. Mkazi wa Lugoba, mkazi wa Chalinze, mkazi wa miji na maeneo jirani ya mahali hapa, unapaswa kufika katika mkutano huu ukiwa na matarajio ya kupokea kutoka kwa Mungu. Maana mkutano huu umeandaliwa kwa ajili ya kwako wewe, na Mungu atakupa neema ili uweze kupokea yale yatokayo kwa Mungu wetu. Na bila shaka yoyote, wagonjwa wenye shida mbalimbali wamekuwa wakipata uzima, wakikombolewa. Wale walio katika dhambi wamepata suluhisho la neema itokayo kwa Kristo Yesu. Hivyo wewe mpendwa unanisikiliza, hatuangalii dini, kabila wala chochote kile, bali tunakuletea huyu Yesu ambaye amebeba majawabu ya maisha yako. Maana ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wake wa 13 utaona habari za Yesu Kristo ambaye alitoka mbinguni alikuja duniani kwa ajili yetu. Ukiendelea mpaka mstari wa 16 ndo anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu ili kila amwaminie asipotee. Kwa hiyo kila amwaminie, sio kwa mtu mmoja. Hivyo tukukaribishe, tukualike, na hizi program ni programu endelevu kabisa za kuhakikisha Kristo anahubiriwa. Idara yetu hii ya Nyota ya Daudi ya kanisa la ENCC Tanzania, Nyota ya Daudi, tukishirikiana na ndugu zetu Jesus Mission, tumekuwa nao pamoja tukimtumikia Bwana kule Dodoma, na hata tulipokuwa kule Muheza tulianza kufanya nao kazi watumishi wa Mungu hawa wazuri kabisa. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa neema hii anayotupatia, na bila shaka yoyote neema hii tunayopewa na Mungu ni kwa ajili ya kwako wewe unayesikiliza na kutazama. Kwa hiyo nipende kukutia moyo, kukualika ujue kwamba kanisa la New Covenant Church wamekuandalia jambo zuri kupitia idara ya Nyota ya Daudi, nao kusudi lao ni ili waweze kuhakikisha haukosi ufalme wa Mungu. Unaendelea kukutana na Mungu, unaendelea kuyaona majawabu ya Kristo, na hivyo kwa jambo lolote lile ambalo unapitia, majawabu yake ni kwa Yesu. Na bila shaka yoyote tunakuahidi ya kuwa Mungu tunayemwabudu atakutendea jambo la ajabu sana. Na wokovu ni muujiza wa kwanza kabisa, na miujiza mingine inafuata. Kwa hiyo bila shaka yoyote, ondoa shaka yoyote. Leo tunapoanza jioni, nimekwambia mtumishi wa Mungu Pastor Livingstone Ibrahim Livingstone Mwaitela ataanza kuunguruma leo. Kwa hiyo wewe mtu wa Mungu unayesikiliza, na ni kuambie kwa moyo wa dhati kabisa kutoka ndani ya uvungu wa moyo wangu, acha kuteseka hapo, njoo. Yesu atakusaidia, Yesu atakupa uzima. Wakati mwingine atakupatia yale ambayo haukuwa nayo kabisa, lakini jambo letu la msingi ni moja, atakupatia wokovu ambao ndio kusudi. Maana Biblia inasema ya kwamba enendeni ulimwenguni kote, nasi tumekuja hapa Lugoba kwa ajili yako mtu wa Mungu. Usikose, usikose. Natamani nione umefika mahala hapa Mwambie na jirani yako, waambie na wengine, walete wagonjwa, wenye shida, waliokata tamaa, walioona wameelemewa na dhambi. Wala usimwangalie mtu anafanya maovu gani, mwambie yuko Yesu anayetuondolea uovu na kututakasa, atakayetuleta mahala pa uzima hata tuweze kuurithi uzima wa milele. Kwa idara hii ya Nyota ya Daudi inapenda sana, kwa niaba mimi nikiwa mratibu wa idara na mikutano hii, niseme tu nikukaribishe. Tumeandaa kwa ajili yako, usipange kukosa, kwa maana Mungu wa mbingu yeye ana majawabu, atakusaidia, atakuwezesha. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni kwa ajili yako. Na hii ndio mission ambayo tunayo ili kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu sio tu kwa ajili ya watu fulani, ila Biblia inasema kwa ajili ya wale wanaomwamini. Ukiendelea Yohana ile 3:18 inasema, maana amwaminie hahukumiwi, lakini asiyemwamini Kristo amekwisha kuhukumiwa tayari. Kwa hiyo ndugu yetu, hatupendi uhukumiwe, tunataka ufike uweze kuupata uzima wa milele. Njoo usikilize, sikia watumishi wa Mungu waliopakwa mafuta na Mungu aliye hai, wanabeba neno ambalo litakusaidia wewe katika maisha yako, ili uweze kuishi kifalme hapa duniani, lakini mbinguni ukaweze kuurithi uzima wa milele. Kwa hiyo ni moja ya mambo muhimu ya msingi duniani na ulimwenguni kote, kumpata Kristo ndani ya maisha ya kwako. Kwa hiyo nikutangazie na kukualika ya kwamba unapaswa kuwa mahala hapa, usipitwe na muujiza. Kuna wakati Mungu anaruhusu wingu lake liweze kuwatembelea watu. Wale wanaotembelewa na wingu hilo wakiweka uzingativu huwa wanaweza kukutana na majawabu yao, lakini wale wasioweka uzingativu wanaweza wakapishana na miujiza yao. Kwa hiyo mimi nikualike sana mpendwa wa Lugoba na wale wanaofuatilia online, wale wote ambao wanatufuatilia kwa namna yote ile katika mitandao ya kijamii, wajue ya kwamba hii ni kwa ajili ya kwao. Na mimi wakati unapokuwa naongea na wewe, ndio tunajiandaa kabisa hapa, tuna kukaribisha, tunajiandaa kuweka mambo vizuri ili wewe ukija ukute mambo yamekaa sawa sawa na umekutana na hiyo neema ya Mungu katika maisha yako. Shalom, shalom.